Zako kwa uzuri kabisa bana. Ni muda wa kuendelea kupeana updates mbalimbali zile ambazo zinajiri. Bana, mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka amesema angekuwa ni wakili angekwenda kuwa sehemu ya jopo la mawakili wa utetezi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili kumsaidia aweze kushinda katika kesi zinazomkabili kwa sasa. Amezungumza jana Dodoma. Ole Sendeka ameeleza katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, anatumai Lissu angekuwa mgombea katika uchaguzi huu akikiwakilisha chama chake huku akichuana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema nasikitika sana kama upinzani hautakuja kushindana na sisi. Hata leo mimi ningekuwa ni wakili ningemuomba ningekihakia chama changu kwenda kumsaidia Tundu Lissu ashinde kesi, na natamani sana angekuja kugombea na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu sio tishio, hawezi kuwa tishio kwa namna yoyote ile, amesema Ole Sendeka. Sasa watu wadau mbalimbali wameweza kucomment hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuandika. Kwanza kabisa nasema kwa hiyo ACT ni Chauma, sio ACT na Chauma sio washindani. Umeongea kikubwa baba. Huyo anasema umeongea kitu uzima ila bado tupo nje ya muda. Wanasema ukweli ni mchungu nyie. Lakini huyo anasema kwani si kuna Chauma. Lakini hapa anasema kiutu uzima umeongea bila kufoka. Oya mzee, nenda kawafundishe vijana wako huko wa UVCCM jinsi ya kujibu hoja. Huyu pia ameandika safi sana, vijana na watu wazima wanajifunza hapo. Wanasema wekeni uchaguzi wa huru. Lakini pia huyu ameandika no reform no election, kumbe mmejua Lissu ni tishio. Wanasema mzee, badilisheni katiba ya nchi, leteni tume huru ya uchaguzi zipigwe dakika 90. Huyu pia ameandika wekeni uchaguzi huru, acheni kelele na reform no election. Lissu ni taifa la wananchi, CCM imempoteza weledi. Wanasema CCM wengi ni Chadema. Wanasema upinzani ni Chadema wenyewe wanajua kabisa. Wanasema wekeni katiba huru muone mnavyotoka madarakani hapo. Wanasema jaribuni sasa. Wanasema fanyeni reforms mzee, alafu zipigwe dakika 90. Wanasema wapinzani wenu Chauma. Wanasema huyu jamani mmoja wana CCM aliyenyooka sana, ni mambo mazuri kweli kweli. Lakini wanasema sasa kama sio tishio, kwa nini utawala wa mwenyekiti wako unaweza unawateka mpaka kufikia kuua watu na kuteka watu? Mtu anaongea maneno mnamtoa uhai. Wanasema mzee wangu na kuheshimu sana. Huyu pia ameandika no reform no election. Huyu anasema mtoeni Lissu ndani muone kama hamjaachia hii nchi. Mwambie wenzako wamwachie, hamna jipya, sisi tumeshaweza kuwachoka. Lakini wanasema mmeona wenyewe kwamba CCM hawamkubali Samia, so wewe peke yako. Anasema nunua chuma cha kahawa. Lakini pia wanasema pointi kubwa kabisa umeizungumza. Wanasema kama huwezi kuwa tishio, kwa nini msimtoe gerezani aje mtaani kushindana naye? Wanasema mmejipa wanachama milioni 13 na bado mnaogopa tume huru ya uchaguzi, achilia mbali katika katiba mpya. Wanasema huyu mzee anafanya kwenye joka la kijani. Bana, comments zimekuwa nyingi sana. Wewe na maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.